Ni katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mtazamaji wa Mwambela TV, na hapa ni wilaya Pangani mkoa wa Tanga, ambapo katika maadhimisho hayo mgeni rasmi Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake amewataka wanawake kusimama katika nafasi zao kwenye malezi pamoja na kuzidisha ibada ili kunusuru watoto kukosa maadili.
Wakina mama hao wana shida nyingi sana, ikiwemo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Ni jukumu letu sisi viongozi kuwatembelea hawa wakina mama, watakwenda kuwaambieni jinsi wanavyofanyiwa. Wako kina mama wanapigwa huko majumbani hadi unaona huruma, ukiona kwenye mitandao unashangaa. Lakini na sisi wakina mama, hebu tukae na watoto wetu. Kuna ukatili wa kijinsia ambao unafanyika sasa hivi mpaka kwa watoto. Watoto wanabakwa, watoto wanalautiwa. Sisi wakina mama tupo wapi ndugu zangu? Naomba niwaombe ndugu zangu, habari ya kukaribisha wageni ndani ya nyumba sasa hivi, acheni hiyo biashara. Wageni hao wamegeuka, wamekuwa ni maadui wakubwa. Ndiyo amekuja, unasema nenda kalale chumba kimoja na mjomba. Mjomba wako mtalala chumba hicho, amekuja mgeni. Mjomba huo usiku anageuka, shughuli anaifanya kwa mtoto ni mbaya. Akija mgeni, nenda kamtafutia hoteli, aende kalale. Nchi imebadilika, hali imekuwa ni mbaya. Na waombeni mama zangu, tutoe taarifa kwa yoyote yule tunayoona kwamba wana watoto amefanyiwa jambo baya. Msinyamaze kimya mama zangu. Nendeni kwenye madawati ya jinsia, mtapata taarifa zote. Nendeni kwenye vituo vya polisi. Mwanamke yule ambaye ataficha taarifa, na yeye tutamchukulia hatua kwamba ni mwenzetu, yuko katika sehemu mojawapo na hao ambao wanafanya matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, kila tukio linapotokea la unyanyasaji wa kijinsia, la kuwanyanyasa watoto, hebu tutoe taarifa kwenye vyombo, kwa viongozi, ili kusudi hatua ziweze kuchukuliwa. Nadhani katika jambo hili tumeelewana mama zangu. Tunaoathirika ni sisi wakina mama. Wameingia watu sasa hivi, samahani, wanazungumzia masuala ya ushoga. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Hebu zungumzeni na walimu, watawaambieni vitu vinavyofanyika. Hali ni mbaya. Hatumwogopi Mwenyezi Mungu sasa hivi. Haiwezekani mtoto wa kiume ukageuka na wewe kama mwanamke, alafu mwanamke iweje? Haiwezekani. Hebu tumrudie Mwenyezi Mungu ndugu zangu, twende tukaombe, twende tukasali. Haya majambo haya tuepukane nayo. Dunia hii inaharibika, nchi yetu inaharibika, watoto wetu wanaharibika. Tukae tuzungumze na watoto wetu. Tusiwaache watoto wametoka shule, anakuomba eti anaomba shilingi anakuomba shilingi 10 au shilingi 200, anasema nataka kwenda kwenye video. Unajua kwa kwenye video anaenda kuangalia kitu gani? Kwenye hivyo vibanda vya video wanakuonyesha video. Wakifika kule anasema anaenda kuona mpira. Akimaliza kuona mpira, hao wenye vijumba vya TV wanafungulia sasa mambo mengine ambayo mtoto ni makubwa wala hakustahili kuyaona. Matokeo yake mtoto huyo anakwenda kufanya majaribio kama alivyoona. Sasa we mama unaenda kumpa mtoto 200 aende akatizame sijui TV huko, arudi saa 2 au saa 3, anakugongea mlango, unamfungulia, mwanangu alikuwa kuangalia video kweli? Hebu tuachane na tabia hiyo, tuwaangalie watoto wetu, tusemezane na watoto wetu, tuwaulize watoto wetu. Ukimtuliza mtoto, ukimwongea naye polepole, mtoto atakwambia nini ambacho kimempata. Tuache kuwafokea. Unapomfokea mtoto hawezi kukuambia jambo ambalo linampata. Kaa na mtoto wako, zungumza taratibu, msogeze awe rafiki yako, atakueleza mambo yote ambayo yanamkuta. Lakini usipomuuliza utakuja kujuta baadaye. Wenzako wanakung'oa, anaambia mtoto wake huyo shoga. Wanakung'oa, wanaambia mtoto wake yule keshaharibika yule, hamna kitu pale. Utakuwa huna faida na mtoto huyo uliomzaa. Matokeo yake wenzako wanakutazama vibaya. Niwaombe ndugu zangu, mama zangu, hebu tuwaangalie Jambo hili ambalo limeingia katika nchi yetu ni jambo baya. Tumrudie Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa dini yake. Twende tuombe, tusali ili tuweze kuondokana na jambo baya hili.
Maadhimisho hayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Zainabu Abdallah ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo, Juma Aweso mbunge wa Pangani, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Abdurrahman Rajab, waziri wa ulinzi Innocent Bashungwa pamoja na wakuu wa wilaya wa mkoa wa Tanga. Hii ni Mwambela Online TV, we represent you. Mimi ni Juma Mngano.